Nyuma yake ni mfano njo huyu hapa, yo kama vile mfano ya ibilisi ama ya pepo chafu. Mtu atapende kumtilia mfano ya ya vile ndio mfano ya pepo. Wakati mtu asema wewe unakufa sasa, bali sasa mimi nakufa. Mimi kwa mfano kwa jina la Yesu yeye mpaka leo mafuta wa Bwana. Haleluya. Nataka tu kuonyesha ukweli wa Biblia. Wakati pepo chafu iko nyuma ya nafsi, hii roho haitatimiza volonté ya Mungu. C'est pourquoi unakuta beaucoup de chrétiens, beaucoup de serviteurs bana commettre madégâts mu Bukristo na mubutumishi, c'est parce que nafsi ingali yenye kuitwa mu misingi ya kwao. Mtu anakia mkanisa anakia na mambo ya makutimi, anakia mkanisa anakia mambo ya kikabila, haiko kwa wandugu yetu, ule kwa kutumbu wetu umwiki kwa njua fulani. Utelewa ya kwamba même siko ndani ya kanisa, lakini nafsi shakaitwa wapi? Kumizimu ya kwao. Njo ateko anaomba atarecourir tu paka kwa mfumo, parce que ndio kwa nafsi iko. Ateko mtumishi mais atarecourir tu kufanya mabaya, parce que nafsi iko affectée na mauvais esprit. Wakati huu roho iko hapa, yeye hata impose âme, mais ni âme iko amuimpose. Sasa kusema huyu âme apate kuimposer roho kunjia mzuri, inabidi sasa Mungu aingilie hapa. Wakati Mungu anaingia katikati ya mauvais esprit na âme, u mauvais esprit anakuwa détaché, njo âme inakuwa sasa contrôlée na Mungu, njo atainfluencer roho kumwito wa Mungu. Njo pale mwelekeo wa mtu inakuwa kinathibitishwa, njo pale mwelekeo wa mtu inakuwa kinakamilika. Kama ni mauvais esprit kisha kuattaquer âme, ndio nakuta mtu mwelekeo unaharibika. Ndio nakuta beaucoup de chrétiens, de chrétiennes sont des pauvres, pauvres à jamais, les mendiants à jamais. Pourquoi? Banajisaulika kitu hiki, âme yako. C'est l'esprit qui reçoit Jésus. Mais kusema utimilize mapendo ya Mungu, il faut âme yako iitwe na Mungu. Na ikisha itwa na Mungu, ndio atayasagisa ya kwanza kufanya kazi ya kufanya processus ama procédure ya kuifungula kule ilikuwa inapelekwa. Mungu afunguake mtu haraka, asikudanganye mtu. Mungu haiko magicien asema leo unafika tiko take bongo. Il y a le temps de Dieu anaanza kutravailler mtu. Mungu anaanza kumobserver mtu. Angalia Petro, miaka 3 alikuwa bado nafsi ngali liye kumani. Na Yesu kone pamoja. Mesa alienda ile ikamkokota tena mwisho Yesu akasema no, kwa kusema aba batu abakie bien. Sa alituma puissance ya Saint-Esprit. C'est que roho wa Mungu akakia kuingia katikati ya Yesu. Ikedétacher na akainfluencer, mwisho akaingia hapo. Na mwito wako ikafanya nini? Ikaelekea. Mpaka Petro akaitika kufa juu ya Yesu. Mwenye itwa na Mungu kubya kweli, anaitikaka kukufa juu ya Mungu, anaitikaka kukufa juu ya kazi ya Yesu, anaitika kukufa Bukristu wake, asema sitaingia kwa mfumo, mitakufia mkanisa, sitaacha kuimba hata wananisema, sitaacha hivi hata wanafanya hivi, basi najua haiko ile kanisa liniita, haiko mafulana liniita, bali ni Mungu wa mbinguni aliponi.